This doesn't have to end in a fight, Tony.
You just started a war. Stay down. Final warning.
I could do this all day.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo tunarudi nyuma muda hadi mnamo mwaka 2016 na tunakutana sasa na movie moja ya kibabe katika ulimwengu wa MCU inayoitwa Captain America Civil War. Na vile vile hii movie inaweza kusema katika hizi movie kuu nne za ulimwengu wa MCU ambazo zinamhusu Captain America, naweza kusema sasa hii movie ilikuwa ni movie bora zaidi kuliko movie zote. Na vile vile hii movie yetu ni movie ambayo iliintroduce karakta wakubwa wawili katika ulimwengu wa MCU. Karakta ya kwanza kabisa ilikuwa ni karakta ya T'Challa kutoka katika ufalme wa Wakanda ambaye ni maarufu sasa kama Black Panther. Na vile vile pia movie yetu iliintroduce karakta nyingine inayoitwa Peter Parker ambaye ni maarufu kabisa katika ulimwengu wa MCU kama Spider-Man. Na kutaka kuielewa vizuri kabisa hii movie lazima uwe umecheki kwanza kabisa movie ya kwanza Captain America aka Captain America The First Avenger, na vile vile pia lazima uwe umecheki movie ya pili Captain America aka Captain America The Winter Soldier. Na vile vile lazima uwe umecheki movie ya kwanza kabisa ya Avenger inayoitwa Avengers, na vile vile lazima uwe umecheki movie ya pili ya Avenger inayoitwa Avengers The Age of Ultron, kwa sababu sa matukio ambayo yametokea katika hizi movie kuu nne ndizo ambazo zina shape za direction katika movie yetu hii ya Captain America Civil War. Na hii movie kama jina linavyosema inamhusu Captain America, ila vile vile pia inahusu mpasuko ambao umetokea ndani ya kundi la Avenger. Ila swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, ni mpasuko gani huu ambao umetokea ndani ya kundi la Avenger? Umeona mpaka hapo? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, usite kusubscribe. Na tukirudi nyuma kabisa katika movie ya kwanza kabisa Captain America aka Captain America The First Avenger, tulishuhudia vitu vifuatavyo. Umeona, issue ya kwanza kabisa tulishuhudia kutengenezwa kwa Super Soldier anaitwa Captain America, na vile vile pia tulishuhudia sasa background ya story ya mtu mmoja anaitwa Winter Soldier aka Bucky, na vile vile pia tulishuhudia uwepo wa taasisi moja hivi ya kigaidi inaitwa Hydra, na vile vile pia kwa sababu ya Hydra tulishuhudia kutengenezwa kwa taasisi nyingine kabisa nchini Marekani inaitwa Shield. Umeona mpaka hapo? Na baadaye kabisa katika movie ya Avenger tulishuhudia Battle of New York, yani battle ambayo sasa jamaa wa Avenger walikuwa wakipambana na kundi moja hivi kutoka nje ya dunia linaloitwa Chitauri. Umeona mpaka hapo? Na katika Battle ya New York ni kweli kabisa Avenger kama Avenger walifanikiwa sasa kuokoa dunia kutokana na uvamizi wa magaidi kutoka nje ya dunia, ila kwa bahati mbaya ni kwamba katika Battle of New York watu wengi sana walifariki dunia. Umeona mpaka hapo? Na baadaye kabisa tukaingia moja kwa moja katika movie ya pili ya Captain America, Captain America The Winter Soldier. Na katika hii movie sasa tuliingia deep zaidi kumfahamu Winter Soldier ni nani, na vile vile pia umeona tutambua kitu kimoja kwamba taasisi ya Shield ndani yake umeona watu wa Hydra walikuwa wakiishi. Na kwa habari zaidi ni kwamba sasa ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa dunia kama dunia ikaanza kutoa amini au kutoiamini hii taasisi ya Shield. Umeona mpaka hapo? Na kwa habari zaidi ni kwamba sasa katika hii battle ambayo ilitokea pande za DC nchini Marekani, umeona kati ya Winter Soldier pamoja na Captain America au kati ya Hydra pamoja na Shield, watu wengi sana walifariki dunia. Umeona mpaka hapo? Na ni issue ambayo sasa watu wa Avenger kama Avenger ni walikuwa haifikiri vizuri kwamba hizi battle zao ambazo wanapambana na maadui mbalimbali aidha ndani ya dunia au kutoka nje ya dunia, umeona watu wengi walikuwa wakifariki dunia. Na baadaye kabisa ni katika hii movie ya Avengers Age of Ultron, hii battle ya mwisho ilienda kufanyika katika nchi moja hivi ya Ulaya Mashariki inaitwa Sokovia. Na hapa pia watu wengi sana walifariki dunia. Na naweza kusema sasa hii battle ya Sokovia, umeona kundi la Avenger liliingia choo cha shetani, na issue nitaelezea baadaye. Na baadaye kabisa katika movie yetu ya Captain America Civil War tukaona hapa kuna battle moja ambayo ilifanyika pande za Lagos nchini Nigeria, na ilikuwa ni battle fulani hivi kati ya Shield pamoja na kundi la Hydra. Umeona mpaka hapo? Yani kundi la Hydra kama kundi la Hydra lilikuwa lina mpango sasa wa kwenda kuiba kemikali fulani ambapo bila shaka kemikali ilikuwa na magonjwa mbalimbali ya hatari katika uso wa dunia. Na kweli kabisa ni Shield kama Shield walifanikiwa sasa kuwazuia Hydra Kuiba kemikali ya vinasaba vya magonjwa, umeona, kutoka katika nchi ya Nigeria katika mji unaitwa Lagos. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya sasa, wakati Wanda akimsaidia Captain America asiuawe na ujamaa anaitwa Crossbones baada ya kuachia bomu, Wanda kama Wanda alichukua ile bomu na kurusha juu ya anga, ila kwa bahati mbaya sasa ile bomu liliingia moja kwa moja katika ghorofa fulani pande za Lagos. Na katika ile ghorofa watu wengi pia walifariki dunia. Umeona mpaka hapo. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa, katika watu ambao walifariki dunia katika ibeto wa Lagos walikuwemo, umeona, raia 11 kutoka nchi inaitwa Wakanda. Umeona mpaka hapo. Na kuanzia hapo sasa dunia kama dunia ikaanza kupata dukuduku. Umeona ni haki gani, umeona, au ni sheria gani ambazo zinawa protect hawa jamaa wa Avenger, umeona, kutoka nchini Marekani, umeona, kuoperate katika nchi mbalimbali duniani. Kwa sababu mpaka hapa tunafika sasa, kundi la Avenger liko ni kundi fulani ambalo ni private, umeona, kutoka nchini Marekani. Je, wana haki gani au sheria gani ambayo inawaruhusu waoperate, umeona, ndani ya nchi ya Nigeria, umeona, katika mji wa Lagos, au vile vile ni haki gani ambayo iliwafanya sasa, umeona, waoperate au kupambana katika nchi inaitwa Sokovia pande za Ulaya Mashariki. Na baada hapo tunakutana sasa na ujamaa anaitwa Thunderbolt Ross, ambaye kipindi hicho sasa alikuwa ni kama secretary wa taifa la Marekani. Na kwa washikaji ambao wanafuatilia vizuri sasa siasa za nchi ya Marekani, Secretary of the State inamaanisha ujamaa alikuwa ni kama waziri wa mambo ya nje wa taifa la Marekani. Na vile vile pia kwa washikaji ambao wanafuatilia vizuri ulimwengu wa MCU, Thunderbolt Ross tumemuona katika movie Incredible Hulk kama alikuwa ni general wa taifa la Marekani. Kwa sasa akahama kutoka general wa taifa la Marekani na kuwa sasa waziri wa mambo ya nje wa taifa la Marekani. Na vile vile pia kwa washikaji ambao wameangalia movie ya Captain America Brave New World, atahama sasa kutoka waziri wa mambo ya nje wa Marekani na kuja kuwa sasa rais wa taifa la Marekani. Na hapa mchizi sasa alikuja sasa na kitabu kimoja hivi au mkataba mmoja hivi ambao nchi takriban 117 ziliamua kusaini sasa, umeona, ili sasa kuwa limit, umeona, au kulimit power ya kundi la Avenger. Umeona mpaka hapo. Na mkataba sasa ambao ulikuwa umesainiwa chini ya UN kupitia hizi nchi 117 ulikuwa ukiitwa Sokovia Accord. Umeona mpaka hapo. Yaani kwamba sasa kabla Avenger kama Avenger, kabla hawajafanya mission yoyote ile nje ya taifa la Marekani, ilikuwa lazima sasa, umeona, UN kama UN wakae chini, umeona, wapange mipango gani ambayo kundi la Avenger anatakiwa kufuata ili kufanya misheni yao nje ya taifa la Marekani. Na kiuhalisia sasa Sokovia Accord iliyowagawa kundi la Avenger. Umeona mpaka hapo. Na tunaona hapa Captain America alikuwa hataki kabisa kusaini mkataba. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia tunaona hapa Tony Stark kama Tony Stark alikuwa ameona okay, labda kabisa huu ni muda muafaka, umeona, wa Avenger kama Avenger kusaini mkataba. Umeona mpaka hapo. Na sababu kubwa kabisa katika movie yetu tuliona hapa Tony Stark mwanzoni kabisa alikutana na mwanamke mmoja hivi, umeona, ambaye mwanae alikuwa ni Marekani, na huyu mwanae sasa alienda pande za Sokovia kwa ajili ya kusaidia watu maskini. Na kwa bahati mbaya katika ile beto ile, umeona, kati ya Avenger pamoja na Ultron, umeona, mwanae alifariki dunia. Umeona mpaka hapo. Na mwanamke sasa akamponda sana Tony Stark, akamwambia okay, umeona, nyinyi mnajiita Avenger na ndio nyinyi sasa ambao mlimuua mtoto wangu wa kiume huyu. Na je, nani, umeona, ambaye ata avenge au nani ambaye atalipiza kisasi cha mwanangu ambaye nilimpoteza kwa sababu yenu nyinyi? Umeona, kwa hichi kitu kilimuingia sana Tony Stark, akaona okay, labda huu ni muda mwafaka kabisa wa kusaini Sokovia Accord. Na wakati akilumbana sasa jinsi gani ya kusaini mkataba wa Sokovia, tunaona hapa Captain America anapokea simu kutoka Sharon Carter kuwa kwamba sasa Peggy Carter amefariki dunia. Na kama unavyokumbuka Peggy Carter tumeona kwa mara ya kwanza kabisa katika ile movie ya Captain America The First Avenger. Na cha kuongezea tu ni kwamba Peggy Carter alikuwa ni mmoja wa watu ambao walisaidia kutengeneza taasisi inaitwa SHIELD. Na vile vile tulijua kitu kimoja kuwa Sharon Carter, yule mdada ambaye alikuwa akimlinda Captain America kama tulivyoona katika movie ya pili kabisa Captain America The Winter Soldier, alikuwa na uhusiano na Peggy Carter. Na baadaye kabisa ndo tunakutana na mchezi mmoja hivi anaitwa Zemo, na Zemo alikuwa ametoka katika ile taifa linaloitwa Sokovia, na kwa sisi wapendwa wa MCU tunapenda kumuita ujamaa Baron Zemo. Yaani jina la kwanza la Baron likimaanisha kitu kimoja, kama ujamaa alikuwa ni kama chifu fulani hivi, au alikuwa akitoka katika familia fulani ya machifu katika nchi ya Sokovia. Na ujamaa kwa bahati mbaya sasa katika ile beto ya Sokovia ambayo ilikuwa ikichezwa kati ya Avenger pamoja na Ultron, kwa bahati mbaya alipoteza familia yake yote. Yaani alimpoteza baba yake, mke wake pamoja na watoto wake. Na jamaa tangia kipindi hicho alikuwa ameapia lazima alipize kisasi. Ila kwa bahati mbaya mchizi kama mchizi alikuwa sio bouncer, na kwa bahati mbaya zaidi watu wa Avenger walikuwa ni mabouncer, na vile vile pia walikuwa na nguvu za ajabu. Kwa jamaa kama jamaa sasa akaanza kutumia akili kubwa kabisa, yani ya kutafuta njia jinsi gani ya kupambana na wajamaa wa Avenger. Na kwa bahati nzuri Zemo kama Zemo, jamaa huyu alikuwa ni mwanajeshi wa zamani wa nchi Sokovia, na vile vile pia alikuwa ni kama intelligence officer au agent wa intelijensia katika nchi ya Sokovia.
Ila kwa bahati nzuri sasa katika ile beto ya Washington DC ambayo tumeiona katika movie ya Captain America The Winter Soldier, tuliona Black Widow alifanikiwa sasa kuiachia mafaili ya Hydra au ya Shield katika dunia yetu. Na kutokana na hilo sasa umeona Baron Zemo kama Baron Zemo kuyachukua ya mafaili na kuanza kuyasoma. Umeona mpaka hapo. Na kuna kitu kimoja jamaa alikiona, kuna mission moja hivi ambayo ilikuwa chini ya Hydra, na hii mission ilitake place mnamo mwaka 1991 tarehe 16 mwezi wa 12. Umeona mpaka hapo. Na jamaa alifikia kitu kimoja, hii tarehe ni tarehe ambayo sasa wazazi wa Tony Stark walifariki dunia. Umeona mpaka hapo. Ila hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu kwamba wazazi wa Tony Stark waliuawa. Umeona, kwa sababu watu wengi katika dunia yetu wanafahamu kitu kimoja kwamba ilikuwa ni ajali tu ambayo ilisababisha wazazi wa Tony Stark wafariki dunia. Ila kiuhalisia sasa kuna mtu atakuwa amewaua watu, na hii ndio ilikuwa ni theory ambayo ilikuwa chini ya Baron Zemo. Na jamaa akafikiria kitu kimoja, okay, umeona katika ile beto ya DC tuliona, umeona Hydra kama Hydra alikuwa akimtumia The Winter Soldier kufanya mauaji yao. Bila shaka sasa katika yale mauaji ya mwaka 1991 Winter Soldier atakuwa ndiye amewaua sasa wazazi wa Tony Stark. Umeona mpaka hapo. Kwa jamaa kama jamaa mpaka hapa alikuwa hana proof kama kweli Winter Soldier alihusika katika mauaji ya wazazi wa Tony Stark. Umeona mpaka hapo. Na vile vile jamaa kama kitu kimoja kama okay, akiprove kama Winter Soldier ndiye amehusika katika mauaji, basi bila shaka sasa atasababisha ule ugomvi, umeona, kati ya Captain America na Tony Stark au Iron Man uingie katika kundi la Avenger. Na moja kwa moja akaamini kitu kimoja kwamba ugomvi ukiingia basi kuna uwezekano mkubwa wa jamaa watakuwa na uwezo wa kupigana wenyewe kwa wenyewe na hatimaye kuuana. Umeona mpaka hapo. Na Baron Zemo katika mishemishe zake za kutafuta ukweli sana kutana na mwanajeshi wa zamani au mwanasayansi wa zamani wa taasisi ya Hydra anaitwa Vasily Karpov. Umeona mpaka hapo. Na jamaa Vasily Karpov tulimuona kwa mara ya kwanza kabisa katika sini ya kwanza ya movie yetu hii, pale ambapo alikuwa akisoma hichi kitabu ambapo ndani yake sasa kulikuwa kuna kodi mbalimbali ambazo zinamsaidia kumactivate The Winter Soldier. Na jamani, kipindi ambacho alikuwa akiishi katika mji mmoja nchini Marekani unaoitwa Cleveland. Na kwa bahati nzuri sasa Zemo kama Zemo alifanikiwa kumpata huyo mchizi, na vile vile pia alifanikiwa kukipata kitabu ambapo ndani yake kulikuwa kuna hizi kodi. Na kwa bahati mbaya sasa alifanikiwa kumuua huyu jamaa anaitwa Vasily Karpov. Na jamaa kabla ya kufa akatoa ule msemo wetu ule Hail Hydra. Kwa jamaa yani alikufa yani na siri zake. Umeona mpaka hapo.
Hail Hydra.
Kwa hapa sasa Baron Zemo akaanza kufikiria kitu kingine sasa. Okay, hadi sasa yani ajue atampata vipi Winter Soldier. Kwa hiyo pekee aliyoifanya sasa ilikuwa lazima atengeneze tukio ambalo tukio litamsababisha sasa au litasababisha watu wa Avenger pamoja na dunia waanze kumsaka The Winter Soldier. Kiamini kitu kimoja kwamba hawa jamaa wakianza kumsaka The Winter Soldier, basi vile vile yeye pia anaweza kupata information ya jinsi gani ya kumpata The Winter Soldier. Ila ni kipindi ambacho dunia kama dunia sasa ilikuwa imeingia katika ule mkataba wa Sokovia Accord, na ni kipindi ambacho sasa walikuwa na mpango wa kusaini huu mkataba, umeona, katika mji mmoja unaitwa Vienna nchini Austria. Na Baron Zemo akaamua kutengeneza bomu special kwa mpango sasa wa kulipua hii ofisi ya UN ili kupande za Vienna nchini Austria. Umeona mpaka hapo. Na vile vile alikuwa na mpango mmoja kwamba akilipua ile eneo basi lawama zote ziingie kwa ujamaa anaitwa Winter Soldier. Kwa alichofanya ni kwamba sasa akatafuta sura ya bandia pamoja na wigi ambayo inafanana kabisa na Winter Soldier. Umeona mpaka hapo. Mchizi akalivaa akaanza kutembea tembea mitaa ya Vienna, na vile vile pia akaliachia ile bomu. Na kwa bahati mbaya ile bomu sasa liliua watu, na mtu muhimu kabisa ambaye alifariki katika ile eneo kwa mwingine alikuwa ni King T'Chaka, umeona, kutoka nchi inaitwa Wakanda. Na katika hii scene ni ambayo tulimuona kwa mara ya kwanza kabisa mfalme wetu wa Wakanda aka T'Challa, rest in peace Chadwick Boseman. Na hapa sasa T'Challa kama T'Challa aka Black Panther akaapia lazima alipize kisasi. Ila vile vile akaamini kitu kimoja, mbona katika nchi ya Wakanda mtu anapofariki anakuwa anahama, umeona, kutoka ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine. Kwa akaamini siku moja atakuwa na uwezo wa kumuona tena baba yake mzazi huyu King T'Chaka. Umeona mpaka hapo. Kwa mpaka hapa tushaona kwamba yani Zemo kama Zemo alikuwa ashafanikiwa sasa kutengeneza ule uadui ule, umeona, kati ya Captain America pamoja na watu wengine ndani ya kundi la Avenger, kwa sababu alijua kitu kimoja kwamba okay, yani ingawa hawa watu wataanza kumsaka Winter Soldier, ile vile vile pia bila shaka Captain America ataanza kumprotect rafiki yake wa zamani huyu anaitwa Winter Soldier. Umeona mpaka hapo. Na tunaona hapa baada ya mchemcheza hapa na pale tugundua kitu kimoja, kipindi ambacho sasa Baron Zemo akilipua hiyo ofisi hiyo ni pande za Vienna, huyu mchizi wetu Winter Soldier alikuwepo katika mji mmoja hivi pande za Ulaya Mashariki unaoitwa Bucharest katika nchi moja inayoitwa Romania. Umeona mpaka hapo. Na Interpol sasa alikuwa ashapata taarifa kuhusu uwepo wa Winter Soldier pande za Bucharest.
Na tunaona hapa Sharon Carter anaamua kumpa taarifa za kwanza kabisa Captain America kwamba mchizi wako Winter Soldier yuko pande za Bucharest. Na tunaona hapa sasa Captain America anakuwa mtu wa kwanza kabisa kuingia pande za Bucharest na anafanikiwa kumpata The Winter Soldier. Umeona mpaka hapo. Na katika maongezi hapa na pale sasa Captain America akijaribu umeona kumshawishi kujisalimisha katika mamlaka husika, tunaona hapa sasa maaskari special kabisa kutoka Ujerumani wanafanikiwa kuvamia hii apartment ambayo alikuwa akiishi The Winter Soldier. Ila hapa tunagundua kitu kimoja kwamba kwa nini sasa wanajeshi wa Ujerumani au special force wa Ujerumani waliamua kuvamia ile eneo wakati hapo hapo pia kuna wanajeshi kutoka Romania. Kwa kuna uwezekano mkubwa kabisa hii operation ambayo tunaona hapa ilikuwa chini ya Sokovia Accord. Umeona mpaka hapo. Na hapa tunaona mpambano mkubwa sana ni kati ya wanajeshi hawa wa Ujerumani pamoja na Captain America pamoja vile vile pia na Winter Soldier. Kwa bahati nzuri Winter Soldier anafanikiwa kuchomoka. Na hapa ndo tunaona kwa mara ya kwanza kabisa T'Challa kama T'Challa akiwepo katika zile uniform zile za Black Panther. Na hapa pia tuna mpambano mmoja tamu sana juu ya magorofa, umeona, kati ya T'Challa the Black Panther pamoja na Bucky the Winter Soldier. Na mpambano ulikuwa ni mmoja mpambano mtamu sana katika ulimwengu wa MCU. Na vile vile pia tuko na mkimbizano mmoja mkubwa sana wa hatari kati ya Bucky, umeona, Captain America pamoja na Black Panther. Na mkimbizano ulikuwa ni mmoja mkimbizano mtamu sana katika ulimwengu wa MCU. Ila kwa bahati nzuri sasa tunaona hapa Avengers, umeona, chini ya Sokovia Accord wanafanikiwa sasa kumkamata Captain America pamoja na Winter Soldier. Kwa bila shaka sasa according to Sokovia Accord inamaanisha kitu kimoja kwamba Captain America kuanzia sasa alikuwa ni criminal, au kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili alikuwa ni mvunja sheria. Na moja kwa moja sasa according to Sokovia Accord wakaamua kumchukua Winter Soldier na kumpeleka moja kwa moja pande za Ujerumani. Na kiuhalisia sasa ishu nzima ni ishu ambayo Baron Zemo alikuwa akihitaji na mchizi alikuwa amejipanga. Umeona mpaka hapo. Na mpango wake mkubwa kabisa ulikuwa ni kuingia ndani kabisa katika maeneo, umeona, ambayo Winter Soldier alikuwa amekamatwa na kuingizwa, umeona, katika jela, ilikuwa ni kuingia kule na kumactivate Bucky na kuwa rasmi The Winter Soldier. Kumbuka ni kipindi ambacho sasa Baron Zemo alikuwepo sasa na kile kitabu kile special ambacho mundani sasa kulikuwa kuna kodi za kumactivate Bucky kuwa The Winter Soldier. Na vile vile pia mchizi kama mchizi aliandaa mtambo mmoja special kabisa ambao mtambo sasa ulikuwa na uwezo sasa wa kutibua mfumo mzima wa mawasiliano pamoja na umeme katika ile eneo hili ambalo Winter Soldier alikuwa amehifadhiwa. Na hii kitu ni kitu fulani vya kisayansi ambayo tumeona vizuri kabisa ni katika ile movie ya kwanza kabisa ya Sonic. Yani baada ya Sonic kukimbia kwa muda mrefu kabisa kwa spidi kubwa, alitengeneza mshindo mmoja wa kisumaku na kiumeme ambao ulitibua mfumo mzima wa umeme katika ile eneo. Umeona mpaka hapo. Kwa ile principle ambayo ilitumika pale ya kisayansi katika movie ya Sonic ndio hiyo principle ambayo hapo Baron Zemo kwa kupitia ile bomu lake ili, unaona, alitibua mfumo mzima wa mawasiliano pamoja na mfumo wa kiumeme. Na hichi kitu kilimsababishia Baron Zemo sasa kuwepo yeye pamoja na Winter Soldier bila kuangaliwa na kamera zozote zile katika ile eneo ambalo Winter Soldier alikuwa amehifadhiwa. Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya tunaweza kusema Baron Zemo alifanikiwa sasa kumactivate Bucky kutoka Bucky kama Bucky bado tunamfahamu vizuri na kuwa the Winter Soldier. Na kwa bahati mbaya Winter Soldier aliamka sasa akaua watu wote ambao walikuwa wanazunguka katika ile eneo. Na vile vile pia kwa bahati mbaya zaidi au bahati nzuri Baron Zemo alifanikiwa kupata taarifa rasmi sasa kuhusu ile mission sasa ya mnamo mwaka 1991 tarehe 16 mwezi wa 12, na ni mission ambayo sasa Winter Soldier alitumwa na Hydra kwenda kumuua baba yake Tony Stark aka Howard Stark. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati nzuri ni kipindi ambacho sasa Captain America pamoja na Sharon Carter walishagundua kitu kimoja kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa huyu mchizi huyu, umeona, ambaye yupo na Winter Soldier katika ile eneo, bila shaka akawa ni mtu yule ambaye kasababisha mchafuko wote ule ndani ya Avenger, na vile vile mtu ambaye sasa ambaye katengeneza mazingira ya Winter Soldier kuonekana kuwa ni mtu ambaye kalipua lile jengo pande za UN katika mji wa Vienna nchini Austria. Umeona mpaka hapo. Na hapa ndo anamgundua Zemo, ila kwa bahati nzuri au bahati mbaya Zemo anafanikiwa kutoroka na safari yake anajipanga sasa kuchomoka kutoka pande za Ujerumani na kukimbilia moja kwa moja pande za Siberia nchini Urusi. Na kule ndiko ambako sasa kulikuwepo ile base ile ya ile project ya Winter Soldier. Umeona mpaka hapo. Na huku nyuma Baron Zemo kwa bahati mbaya ile cha kivumbi yani. Umeona, sababu tuliona mkono ukipigika hapa kati ya Winter Soldier pamoja na memba wa Avenger. Na kwa bahati nzuri Winter Soldier alifanikiwa kuchomoka, umeona, kutoka katika ile eneo au kizingiti hichi nchini Ujerumani. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya sasa katika ule mpambano kati yake na Captain America, Captain America anafanikiwa sasa kumkamata Winter Soldier na moja kwa moja anamuingiza katika chemba fulani hivi katika ile eneo nchini Ujerumani. Na ni chemba ambayo sasa watu wachache sana walikuwa wakifahamu, na mtu ambaye alikuwa akifahamu kwa mtu mwingine alikuwa Ni Sam Wilson. Na taratibu hapa wakaanza kumuoji yani kama yeye Bucky anamkumbuka Captain America, na kwa bahati nzuri Bucky kama Bucky anamkumbuka vizuri Captain America, na moja kwa moja akajua kitu kimoja, okay, yule mchizi yule ambaye alikuwa ni Baron Zemo ambaye aliingia katika ile eneo, bila shaka atakuwa amemuactivate Bucky, naona kutoka Bucky mzuri ambaye tumemzoea na kuwa Bucky mbaya ki Winter Soldier. Na hapa Bucky sasa ndo anatoa siri nzima kwamba okay, yule mchizi yule ambaye alikuwepo katika ile chemba ambayo ni Baron Zemo, masuala yake makubwa kabisa alikuwa anauliza kuhusu ile project au program ya Winter Soldier. Na vile vile kuna uwezekano mkubwa Baron Zemo akawa ameelekea katika zile pande za Siberia. Umeona mpaka hapo? Na hapa sasa Captain America akaona okay, njia pekee ya kumsaidia Bucky na kuprove kama Bucky alikuwa ni innocent ilikuwa ni kusafiri sasa kutoka katika eneo la Ujerumani kwenda moja kwa moja pande za Siberia. Na hapa Bucky alitoa msisitizo mmoja kwamba pande za Siberia nako pia kuna Winter Soldier wengine watano. Umeona mpaka hapo? Na hao Winter Soldier watano sasa walikuwa na nguvu kubwa zaidi kuliko yeye, na bila shaka sasa umeona katika ile scene ambayo tuliona Winter Soldier akifanikiwa kuiba serum zile ambazo zilikuwa chini sasa ya Bucky Tony Stark, Howard Stark, kuna uwezekano mkubwa kabisa zile serum zilitumika kwenda kufanya improvement umeona ya wale Super Soldier au Winter Soldier ambao walikuwepo chini ya programu hii ya taasisi ya Hydra. Kwa hiyo hii inamaanisha kitu kimoja kwamba wale masuper soldier watano walikuwa na nguvu za ziada kuliko Winter Soldier wetu. Kwa hiyo hii inamaanisha kitu kimoja kwamba kama Captain America alikuwa na mpango wa kuingia pande za Siberia, basi ilikuwa lazima ajipange na kukusanya jeshi ambalo litakuwa na uwezo sasa wa kupambana na ma Winter Soldier watano. Kwa hadi sasa kundi la Avenger lilikuwa lishagawanyika yani kuna timu Captain America na vile vile pia kuna timu Iron Man. Na tunaona hapa Captain America kama Captain America anamtumia Sam Wilson hapa kwa nia ya kutafuta watu mbalimbali, na Sam Wilson anasuggest kwamba huu ni muda mwafaka wa kumtumia Ant-Man. Na vile vile pia tunaona hapa Krete K Hockey anaamua kumtafuta Wanda, na Wanda kama Wanda sasa anafanikiwa kutoroka chini ya uangalizi wa Vision na moja kwa moja anasafiri sasa kutoka pande za Marekani kuelekea moja kwa moja pande za Ujerumani. Umeona mpaka hapo? Kwa hadi sasa hii timu ya Captain America ilikuwa ishakamilika. Na kwa upande mwingine pia tunaona Tony Stark kama Tony Stark naye pia anaamua kuandaa timu yake kwa ajili ya kupambana sasa muona au kwa nia ya kumtafuta Captain America pamoja na Bucky. Na bila shaka timu yake ilikuwa ni pungufu yani, kwa akaamua kumtafuta sasa udogo mmoja hivi ambaye alikuwa anasumbua sana pande za New York, alikuwa akiitwa Peter Parker aka Spider-Man. Kwa in short ni kwamba Tony Stark alikuwa akifahamu umeona kwamba Peter Parker aka Spider-Man alikuwa ni Spider-Man katika mji umeona wa New York. Umeona mpaka hapo. Na vile vile sasa tunaona hapa hii timu nzima ya Tony Stark aka timu nzima ya Iron Man pia inakamilika. Na vile vile pia walikuwa na intel umeona kwamba umchizi yani Bucky pamoja na Captain America pamoja na Sam Wilson pamoja na timu yake walikuwa na mpango wa kusafiri kutoka pande za Ujerumani kwenda moja kwa moja pande za Siberia, na ili kusafiri kwa lazima waingie pande za airport kwa nia ya kuchukua ndege hii. Umeona mpaka hapo? Na hapa ndo tukaona ule mpambano mkubwa sana katika airport kati ya timu Captain America pamoja na timu Iron Man. Na kipindi kile kati ya movie inatoka yani umeona kulikuwa kuna polls mbalimbali yani katika social media kuuliza watu kama wao ni timu Captain America au ni timu Iron Man. Ila mimi kama binafsi kati naangalia hii movie nilikuwa timu Black Panther. Yani nilikuwa sijali timu Captain America wala kujali timu Iron Man. Mpango mzima kabisa tulikuwa kumwangalia mchizi wetu huyu Black Panther. Na issue muhimu kabisa kuongezea hapa ni kwamba hii timu Iron Man walikuwa wanajua kabisa timu Captain America itakuwepo katika uwanja wa ndege kwa nia ya kusafiri, ila walikuwa hawajui sasa walikuwa wanaelekea sehemu gani. Na hapa tunaona mpambano mkubwa sana kati ya timu Captain America pamoja na timu Iron Man. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya sasa huyu mchizi wetu, demu wetu, mtoto mzuri, umeona Black Widow alikuwa na play both side, yani alikuwa upande wa timu Captain America na vile vile pia alikuwa upande wa timu Iron Man. Umeona mpaka hapa? Na kuna scene tuliona hapa, umeona Black Panther alikuwa anajitahidi sana yani umeona kumkamata Bucky na kumzuia Captain America. Kwa bahati mbaya sasa Black Widow akatumia vitu fulani hivi kumzuia T'Challa, na hichi kitu kilimuumiza sana T'Challa kiasi kwamba sasa akashikwa na hasira akamripoti umeona Black Widow kwa ujamaa Secretary of State aka Thunderbolt Ross kwamba Black Widow naye pia alikuwa ni mtu mbaya. Na kutokana na hilo sasa katika movie yetu Black Widow kama Black Widow naye pia akawa ni fugitive au criminal au mvunja sheria kutokana na hii Sokovia Accord. Na vile vile pia katika mpambano kwa bahati mbaya Vision alimjeruhi vibaya sana War Machine. Umeona mpaka hapo? Na vile vile wakati movie inatoka yani kulikuwa kuna tetesi kwamba kuna uwezekano mkubwa wa War Machine akafariki dunia. Ila kwa bahati nzuri katika movie yetu sasa ingawa War Machine umeona alijeruhiwa vibaya sana, ila kwa bahati nzuri alifanikiwa kusurvive. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na Sokovia Accord sasa au makubaliano ya mkataba wa Sokovia, umeona Team Captain America yote hii ikabidi ichukuliwe iingizwe moja kwa moja katika bezi ambayo ikimilikiwa na taasisi ya Shield. Kwa moja kwa moja naweza kusema sasa umeona team Captain America ilikuwa ni kama fugitive au criminals au wahalifu katika movie yetu kuanzia sasa. Umeona mpaka hapo. Ila baadaye sasa Iron Man Tony Stark akapata taarifa kuna uwezekano mkubwa kabisa, yani ujamaa wetu Bucky aka Winter Soldier akawa hana hatia yoyote ile, umeona, kwa sababu alipata taarifa kwamba yule jamaa psychologist, umeona, ambaye alikuwa anatakiwa sasa kwenda kumuhoji Winter Soldier pande za Ujerumani alikutwa katika hoteli yake alikuwa ameuawa, na bila shaka sasa yule mtu ambaye aliingia kwa nia ya kumuhoji Winter Soldier ndiye ambaye atakuwa amemuua huyu jamaa alikuwa akiitwa Theo Boussard, ambaye jamaa sasa alikuwa ni kama psychologist ambaye alitakiwa kumuhoji Winter Soldier. Kwa moja kwa moja Tony Stark akapata conclusion moja, kuna uwezekano mkubwa kabisa yani Bucky akawa ni mtu ambaye hana hatia. Umeona mpaka hapo. Na vile alikuwa hajui kama Captain America alikuwa anaelekea sehemu gani, na kutokana na hilo akaamua moja kwa moja kwenda katika ile jela ile ambayo iko chini ya bahari kwa nia ya kukutana na Sam Wilson. Na kwa bahati nzuri Sam Wilson akampa taarifa zote yani kuhusu mwenendo wa Captain America kuchomoka kutoka pande za Ujerumani kwenda moja kwa moja pande hizi za Siberia. Na vile vile pia alihakikisha kuwa haya maongezi yasikilizwe na mtu yoyote yule, akiwemo huyu jamaa ambaye ni Secretary of State kipindi hicho alikuwa akiitwa Thunderbolt Ross. Unaona mpaka hapo. Na tunaona moja kwa moja hapa Tony Stark aka Iron Man anachomoka sasa kwa nia ya kuchomoka kutoka ile eneo kwenda moja kwa moja pande za Siberia. Na vile vile ni kipindi ambacho sasa mchizi wetu T'Challa King of Wakanda aka Black Panther naye pia alikuwa anajua kabisa yani bila shaka yani eneo ambalo Winter Soldier alikuwa akielekea pamoja na Captain America ilikuwa ni pande za Siberia. Naye pia sasa alikuwa amechomoka na ndege yake ile ya Wakanda kuelekea moja kwa moja pande za Siberia. Kumbuka ni kipindi ambacho jamaa alikuwa na hasira kinoma kulipiza kisasi, umeona, baada ya kifo cha mzazi wake yule King T'Challa. Umeona mpaka hapo. Na kwa upande mwingine pia Baron Zemo alifanikiwa kufika pande za Siberia, na baada ya kuingia kule sasa na kuikuta ile program nzima ya Winter Soldier, akaamua kuwaua au Winter Soldier wote watano ambao walikuwemo katika mtambo wa kutengeneza Winter Soldier katika zipande za Siberia, na ni sehemu ambayo ikimilikiwa sasa na taasisi ilikuwa ikiitwa Hydra. Umeona mpaka hapo. Na baadaye tunaona hapa Captain America pamoja na Bucky pia anafanikiwa kuingia katika ile eneo, na vile vile baadaye kabisa tunaona hapa umeona Tony Stark Iron Man naye pia anafanikiwa kuingia, na baadaye kabisa tunaona hapa mchizi wetu T'Challa naye pia anafanikiwa kuingia. Na T'Challa kama T'Challa sasa alikuwa akiingia kiminyato yani, umeona, ili kujua kitu gani hasa ambacho kinaendelea katika ile eneo. Kumbuka sababu Black Panther kama Black Panther, umeona, ni kama paka fulani au paka mwitu mweusi ambaye anambamba pande za Afrika. Umeona mpaka hapo kwa mchizi wa Kenyatta kama paka fulani vile kujua kitu gani hasa ambacho kinaendelea katika ile eneo. Na ndo hapa sasa umeona Baron Zemo kwa huu ndo muda mwafaka sasa wa kuliachia ile bomu, umeona, kuhusu ile ripoti ya mission ambayo ilitokea mnamo mwaka 1991 tarehe 16 mwezi wa 12, na ni mission ambayo Sabaki kama Bucky alitumwa, umeona, kwenda kumuua baba yake mzazi Tony Stark aka Howard Stark, na vile vile pia alifanikiwa kumuua mama yake mzazi na Tony Stark. Umeona mpaka hapo. Na hapa sasa Tony Stark aka Iron Man ndo anagundua kwamba okay, Bucky kama Bucky ndiye ambaye alimuua au aliua wazazi wake wote wawili. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa kitu ambacho kilimuuma zaidi ni kwamba umeona Captain America alikuwa akifahamu, umeona, kwamba wazazi wake waliuawa katika ile mission ya mwaka 1991 tarehe 16 mwezi wa 12. Umeona mpaka hapo. Na hii kitu alifahamu vizuri kama tulivyoona katika ile movie ya Captain America The Winter Soldier, katika ile center ya Shield kabisa, baada ya kuona zile message ambazo zimeandikwa au zimeachiwa na ujamaa wetu alikuwa akiitwa Arnim Zola. Umeona mpaka hapo. Na hapa ndio tukaanza mpambano mkubwa sana sasa, yani umeona, kati ya Captain America, Winter Soldier pamoja na Iron Man. Yani in short, Iron Man alikuwa na mpango wa kumuua Bucky, na kwa upande mwingine Captain America alikuwa na mpango sasa wa kuzuia Iron Man au kumzuia Iron Man asimuue Bucky. Na mpambano ulikuwa ni mkubwa kinoma yani, na ulikuwa ni mpambano mmoja hivi wa kihistoria ambao kwa sisi wapenzi wa MCU hatuwezi kuusahau. Umeona mpaka hapo. Ila ni kipindi ambacho sasa mchizi wetu T'Challa aliyasikia maongezi yote, yani kuanzia A up to Z, kwamba mtu ambaye anahusika na mauaji kwa mwingine alikuwa ni mtu wetu anaitwa Zemo. Kwa hasira yake yote kwa Bucky ikaenda chini. Kwa moja kwa moja akaenda kumua kumsaka Zemo, na vile vile pia akajiona, umeona, yeye kama yeye yani katika maisha ya Zemo, kwa sababu Zemo kama Zemo alipandwa na hasira ya kisasi kiasi kwamba sasa na kusababisha vifo vya watu wasiokuwa na hatia, yani kuanzia mabomu ile ambayo tumeyaona pande za Vienna nchini Austria hadi vifo vya madaktari fulani ambao tumewaona pande za Ujerumani. Umeona mpaka hapo. Na vile vile yeye kama yeye yani T'Challa akajiona kama kitu na hasira, kuna uwezekano mkubwa akabadilika na kuwa kama Baron Zemo. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa sasa T'Challa kama T'Challa anafanikiwa kumzuia Baron Zemo asijiue, na kama ni kitu kimoja kwamba umeona watu wanaoishi duniani, umeona wana kila haki ya kumwadhibu Baron Zemo kwa kutumia mkono wa sheria. Umeona mpaka hapo? Na hii scene ilikuwa ni bonge moja la scene katika ulimwengu wa MCU. Na vile vile tuliona hapa yani Baron Zemo alikuwa yuko tayari kujiua, na kabla kujiua kwake aliamua sasa kusikiliza sauti ya mke wake kwa mara ya mwisho. Kwa in short sasa mchizi kama mchizi, yani ile hasira ya revenge ya kisasi ilikuwa ni bonge moja la hasira, na hasira yake ilisababisha matukio makubwa sana ya ajabu ambayo watu wengi walipoteza maisha. Na kwa upande mwingine pia tunaona hapa baada ya Captain America kufanikiwa kumdhibiti Iron Man, anaamua kuchomoka moja kwa moja kwenda katika ile jela na kuamua kuokoa rafiki zake wote ambao walikuwepo katika timu hii Captain America. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia anaamua sasa kumwachia barua Iron Man kwamba okay, najua ni tuna tofauti hapa na pale nini kutokana na issue za hapa na pale, ila kama ukiwa kuna issue nyingine yoyote ile ambayo itabidi Avenger kama Avenger waje kwa ajili ya kupambana, basi asisite kumcheki Captain America kwa sababu yeye kama yeye bado ni member wa Avenger. Umeona mpaka hapo? Na kwa upande mwingine pia movie yetu ilikuwa na hinti mbalimbali kuhusu ujio wa movie ya kwanza kabisa ya T'Challa ilikuwa ikiitwa Black Panther ambayo ilitoka mnamo mwaka 2018, kwa sababu katika movie yetu tulikutana sasa na CIA agent mmoja alikuwa akiitwa Agent Ross. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia movie yetu ilikuwa na post credit scene ambayo tulimuona Bucky aka the Winter Soldier akitibiwa na wanasayansi kutoka Wakanda. Umeona mpaka hapo? Kwa sababu kitu kimoja ni kwamba Bucky kama Bucky kipindi hichi alikuwa ni fugitive au criminal ambaye anatafutwa na Umoja wa Mataifa. Kwa njia pekee ya kujificha ilikuwa lazima ajifiche katika sehemu hii inayoitwa Wakanda. Na kuhusu Wakanda pamoja na Black Panther, nikipata nafasi nitavunja vunja hii movie na kujua ni kwa nini hasa ni Captain America aliamua kwenda kujificha au kumficha Bucky katika haya maeneo. Umeona mpaka hapo? Na kwa ujumla hii movie binafsi yani ni movie ambayo naipenda yani, na vile vile ni movie ambayo pia nilikuwa na memories za kutosha yani, kwa sababu ni movie ambayo sasa tulijikusanya na washikaji zangu kibao ambao tulikuwa hapo chuo na kwenda kuicheki hii movie, na tulikuwa takriban watu karibia kama 15 hivi, na ilikuwa ni bonge moja la usiku, yani shote ilikuwa ni usiku mtamu. Na binafsi movie naipa alama 9.9 juu ya 10. Na kwa review ambazo zinafuata katika ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.